Ili kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuondoa kero ya ankara za maji kwa Watanzania, wakurugenzi watendaji wameona ipo haja ya kuwa na mpango wa kitaifa wa ununuzi na ufungaji wa dira za malipo ya maji ya kabla kwa mamlaka za maji, na hivyo tunapenda kuwasilisha ombi letu rasmi kwako tukiomba Wizara yetu ya Maji ianzishe mpango huu na katika maeneo mengine muhimu ya ujenzi wa miundombinu.
Tunaangalia, je, ulipaji huo wa maji upoje? Wakati mwingine unakuta malalamiko, mwananchi anabambikiziwa bili za maji. Kwa hiyo mwarobaini, naamini na nitaendelea kuamini, mwarobaini wa mambo haya ni kwenda kwenye prepaid meter. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, sisi Wizara ya Maji ni kwenda kwenye utekelezaji prepaid meter. Naenda kwenye prepaid meter, tuanze kuwafungia taasisi, tuende kwa wananchi na tutafute mita ambazo zenye teknolojia rahisi na upatikanaji wake ni rahisi na gharama zake pia ziwe nafuu, kumsaidia mwananchi kuondoa changamoto ambazo hazina ulazima. Hatuwezi kukubaliana mpaka sasa eti tuende na malalamiko kama na kwamba amekosa suluhisho ya ubambikiaji wa bili za maji. Kwa hiyo prepaid meter ni mwarobaini hasa mabambikizi ya bili za maji. Mwananchi anataka maji 10,000, atanunua maji yake 10,000. Yakiisha hakutakuwa na ugomvi, atanunua mengine. Kwa hiyo huu ndio uelekeo. Mimi kilio changu kikubwa sana, nataka wizara yetu tufanye kazi blind blind. Unakuwaje leo mtu labda kwenye mfuko wa maji eti unamwambia eti sijui mhandisi sijui au kule nani mkurugenzi eti analeta nyaraka eti wizarani? Kweli? Unajua hasara yake? Utaleta tu rushwa. Unajua hasara yake? Kuna baadhi ya nyaraka zitakuwa zimepotea au unakuta huyu analipwa kwa wakati, huyu alipo. Mimi si mkurugenzi wa mfuko mathalan. Kama tutakuwa na mfumo, mimi naona Dar es Salaam wameraise certificate za kiasi gani? Morogoro wameraise certificate za kiasi gani? Kigoma wameraise certificate. Kwa hiyo naangalia hichi kifungu, ni rahisi kufanya maamuzi. Usipopata urahisi wa mfumo, maana unafanya kazi blind, hauwezi kufanya maamuzi. Nafikiri wizara yetu twendeni tukaiweke katika mfumo na tuweke katika kiganja.